Naam, na sasa tuelekee kule Haiti ambapo kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kunaanzisha safari ya kubuniwa kwa baraza la mpito litakalokuwa na jukumu la kumteua waziri mkuu wa muda. Uamuzi huu uliafikiwa wakati wa mkutano wa dharura wa viongozi wa jumuiya ya Caribbean kwa matumaini ya kurejesha utulivu kwenye nchi hiyo inayokabiliwa na machafuko. Hatua hivi punde imeibua maoni mseto kutoka kwa wataalamu kuhusu ikiwa Kenya inaweza kuendelea na mpango wake wa kuwapeleka maafisa wa polisi kuongoza oparesheni ya kiusalama nchini humo. Timothy Kipnusu na maelezo zaidi kuhusu mzozo huo nchini Haiti.
Henry ambaye alitafuta hifadhi katika ngome ya Marekani ya Puerto Rico baada ya ghasia kuenea nchini mwake kufuatia kusainiwa kwa mkataba wa maelewano na Kenya, alighairi kujiuzulu kutoka fursa ya kubuniwa kwa baraza la mpito.
We acknowledge the resignation of Prime Minister Ariel Henry upon the establishment of a transitional presidential council.
Baraza hilo la mpito linaojumuisha waangalizi wawili na wanachama 7 walio na uwezo wa kupiga kura, wakiwemo wawakilishi kutoka mirengo tofauti ya kisiasa, makundi ya kijamii na kiongozi mmoja wa dini, litamchagua waziri mkuu mshikilizi. Akitangaza kujiuzulu kwake, waziri mkuu huyo aliwashukuru raia wa Haiti na kuwahimiza kudumisha amani. Tukio hilo limejiri siku moja baada ya waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kudokeza kuwa mipango ya kuwapeleka polisi wa Kenya nchini humo imo katika awamu ya mwisho.
Kenyan police officers will be just part of the multinational security mission in Haiti. Kenya is the lead nation, but there are so many other countries that have pledged to contribute troops. And this came from the mandate of the United Nations Security Council. So it's part of our international obligation.
Matukio yanayojiri katika taifa hilo yameibua mjadala wa wataalamu masuala ya usalama wakigawanyika kuhusu ikiwa Kenya inafaa kuwapeleka maafisa wake nchini humo.
And we know that they said if Kenyan forces step in Haiti, they will do something different, what we don't expect. And our CS has come out so strong and said we're going to go ahead. Basically telling you that CS's position, the president's position, is a position of advice. They know why they're saying what they're saying. There are a lot of background information which probably where we sit, we cannot be having. But we look at it from the face value, Haiti is a very dangerous thing.
Baadhi ya wataalamu wanaonya kuwa itakuwa hatari kuwapeleka Wakenya nchini humo, ikizingatiwa kuwa taarifa ya kiongozi wa genge linalotesa nchini humo GB Barbecue Cherizier.
If you look at the situation there, we would think from a security standpoint that the best person to have given this intervention are people from the Caribbean countries, Jamaica, Guyana, Bahamas. Those people are used to that terrain that is there. Jamaica has handled this kind of a situation. So they have experience that are better placed.
Wataalamu wengine nao wanasema mzozo wa Haiti ni wa kisiasa na unahitaji suluhisho la kisiasa.
Asian nation basically, most importantly, needs a political strategy for it to be able to attain the stability that is required. For the last 2 years, every person in that government has not been elected. You have the prime minister being called de facto prime minister. No election has been done. Probably this could be the things that are triggering these levels of violence and so many other breakdowns in social defenses of that nation. And many other things could be.
Haiti haijakuwa na viongozi waliochaguliwa tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Timothy Kipnusu, Darubini.